Kenya inaenda wapi? Kama nyinyi kwanza Gachagua, wewe unatuambiaga babaka alikuwa nini? Mau Mau. Nataka unielezee babako kwa Mau Mau, sisi tumesoma history. Babako aliwana anaitwa nani? Kwanza sisi familia yako hatuijui. Watoto wako hatuwajui jina. Wewe unatuambia hapa babaka alikuwa Mau Mau na babaka alikuwa DO. Wewe ndio ulikuwa unamchungia ng'ombe kama wale abnormal police wenye wanaitanga AP. Mnakuja kutuambia hapa ati babaka alikuwa Mau Mau. Ruto, na wewe na hiyo mayai yako, tuambie hiyo mayai yako ndio ilikufanya ukuwe doctor. So hao watu wenye wanajitanga madokta sijui nani hao, wale ni mikora, hawajui chenye wanafanya hii Kenya. Kwanza ndio ndasema kama hii kitu ingeingia State House, Ruto na Gachagua hata mungeenda nini Hague, sisi tungewatairi, hata kama mlitairiwa tungewatairi mara mbili. Na nyinyi kama ni wanaume, wacheni kuambia nini hao mikora. Kwanza kwa government yenyu mmetuwekea malishababu wangapi? Malishababu karibu watatu. Tukuje Aden Duale. Anatoka wapi? Anatoka Garissa. Huyu anatoka wapi? Ni Muoria. Ukuja Waji huyu nini wa DCI ni Muoria. Anatoka wapi? Anatoka huko. Alafu nyinyi mnatuambia mmetuwekea watu wa interior sijui nini nini. Alafu huyu mwanamke anajiitanga Kindiki. Huyu Kindiki hata ukikaa naye kwa nyumba, mama yake akikuja kuuliza atafikiria ni mwanamke uko naye kwa nyumba. Alafu yeye ndiye anakuja kutuambia ati makarao walifanya kazi mzuri. Shame on you bwana Kindiki. Kindiki, wewe huwezi ukatuambia kitu. Uende ukae na wanaume, ujue kuongea kama mwanaume. Hizi vitu mnatuambia, mnatuletea hapa ma civilians, ati mimi kwanza jina yangu siwezi nikataja, ati mimi vile hizi vitu zenye zinatajangwa hizi siwezi nikataja. But wao nakwambia Kindiki, Duale na huyu Waji au watu wa DCI sijui nini. Hizi vitu mnafanya hii si government. Ingekuwa ni government ingekuwa ina protect mtu, lakini government gani inashika mtu? Inakuja inamweka, labda inashika mtu inampeleka sehemu nyingine tofauti na mahali penye anafaa kuwe. Mnashika mtu mnapeleka Kirinyaga, mnashika watu mnapeleka sehemu tofauti tofauti, ndio mnakuja mnaturudishia Kilimani, ndio mnatuletea mtu wetu tunajua mlikuwa mu bwana. Mimi naambia Ruto, wewe hukutuwekea kwa nini, hukutuwekea security, ulituwekea mahali shababu. Hii very soon yenye ilifanyika 2013 inakuja kufanyika this year tu, hii mwaka tu, hata kabla iishe. Hii yenye inaingia itakuwa imefanyika. Wale mali shababu wanaanza kuconnect, wameanza kuconnect na wamejua siri zote na weakness zenu zenye mko nazo. Siku ya maandamano mtuue, na nyinyi mkishatuua na sisi magarau wanauliwa huko. Na hao ma AP hao manini, watu Laikipia wanauawa, watu wa nini Turkana huko, vitu kama hizo zinafanyika huko. Mbona msipeleke hao watu huko mpaka mnatuletea NYS? NYS wanakuja kutufanyia nini? Eh? Sasa NYS akiuawa na hana bunduki. Na sheria inasema hivi kwa hao makarau, mkae mkijua. Mimi nawaambia nikirudia, kama maandamano iko na ni peaceful, nyinyi tulieni watu wafanye maandamano yao. Lakini hizi vitu zenye maandamano inaanza hivi, mnaanza kurusha live bullet, maraba bullet na mko na tear gas. Live bullet inatumikanga masaa ya mwisho, ile maandamano inaisha na unaona kama karao ako kwa maisha yake iko hatarini. Kuna njia zenye anaweza defend nazo na atumie hiyo nini, hiyo live bullet. Lakini tu tumeanza tu hivi maandamano, umeanza kurusha live bullet, mnapiga watu manini. Na sana sana, wacha nikwambie Ruto, watu wenye waliuawa, wenye walipigwa marisasi, kwanza hawakuwa kwa maandamano. Wengine walikuwa wanatoka shule, wengine wako biashara, na mnasema mlikuwa mnalinda biashara. Mtu anauza kahawa, anauza watermelon, mnampiga marisasi. Mtu anatoka shule, mnampiga nini? Wale vijana mwenye alipigwa akiwa kwao, anapigwa hapo na marungu. Ule mwenye alipigwa marisasi 9, alikuwa ako wapi? Alikuwa kwao, hakuwa maandamano. Sasa nawaambia nyinyi wote wawili, ukiona kondoo moja iko mbele inaenda kuanguka kwa shimo, hizo zingine hazikuangi zimeona. Ndio nawaambia nyinyi ni wajinga kama kondoo, hamujielewi. So hii si government, hii ni Al-Shabaab iko kwa government. Na mimi nimemalizia hapo na nakwambia wewe Gachagua na hiyo koti yako kubwa na meno yako hiyo. Kwanza wewe ndio brush meno ndio ukikuja kuongea kwa kone, ongea kama mwanaume. Kizungu unaongea lakini hiyo kizungu si specific na si kizungu yenye inaweza kupeleka mahali. Unaingia kwa media ukiongea vitu za ujinga kila mara. Yaani wewe na mtoto ule mwenye ameanza kutambaa. Mimi nasema tena kitu kingine, narudia hapa nikisema hivi, nikiwa serious. Hao watu walizaliwa kama miaka haijafika, miezi haijafika, inakuanga miezi 9, lakini walizaliwa miezi 7 hivi. So kabla wafikishe ile kiwango, ile stage ya 9 months, mwende kwa plot mcheze na watoto wawafunze kalongo. Mkishatoka hapo mtakuwa mmeanza kugrow. Lakini sasa hii watoto yenye iko kwa government hii ilizaliwa kama miezi haijafika. Ni asante. Nimalizia hapo.